Viongozi wa Mlima Kenya leo wameamka na habari za kusikitisha baada ya serikali kuchukua hatua ya ghafla ya kutenga pesa zilizokusudiwa kwa miradi muhimu ya maji katika eneo hilo. Haya yanajiri baada ya katibu wa baraza la mawaziri la hazina Mheshimiwa Njuguna Ndung'u kuhama kwa kasi inayodaiwa kuinyima eneo la Mlima Kenya shilingi bilioni 1.3 ambazo zilitengewa awali kwa miradi muhimu ya maji. Kulingana na duru za kuaminika kama ilivyoripotiwa na gazeti la Daily Nation, viongozi wa Mlima Kenya wametishia kuachana na serikali ya Rais William Samoei Ruto baada ya hazina kupeleka pesa zao za mradi wa maji Ukambani. Katibu wa baraza la mawaziri la maji, usafi wa mazingira na umwagiliaji Mheshimiwa Alice Wahome alidai kuwa wizara yake haikushauriwa na kuitaka hazina kutotenga pesa zilizokusudiwa kwa eneo la Mlima Kenya hadi maeneo mengine. Wakiongozwa na mbunge Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro na Gathoni Wamuchomba, viongozi hao wamemwandikia waziri wa hazina Mheshimiwa Njuguna Ndung'u kutengua uamuzi wake. Viongozi hao waliojawa na hasira waliapa kutumia mamlaka yao kubadili uamuzi wa serikali. Viongozi hao walishutumu serikali kwa madai ya kuunyima Mlima Kenya sehemu yake ya haki ya rasilimali. Kwa mujibu wa chapisho la Nation mtandaoni, Mount Kenya leaders anger as 1.3 billion shilling for key water projects reallocated. Na zaidi, kwa mujibu wa KTN News Kenya mtandaoni, they allege that the National Treasury redirected the funds to secure political support in other areas. Nikinukuu, "Tunajisikia kupungukiwa, ahadi ilivunjwa. Rais William Ruto aliahidi kukamilisha miradi yote ambayo haijakamilika katika eneo letu na hatufanyi hivyo. Kuelewa kwa nini hii imebadilika, idadi yetu katika eneo la Mlima Kenya inatuwezesha kupokea mgao uliotengwa kwa vile tuna shinikizo nyingi kwenye mabomba ya maji taka kando na mahitaji ya maji," viongozi hao walisema. Je, unakubaliana na kauli hilo au la? Nijuze kupitia sehemu ya maoni chini ya video hii, na zaidi usisahau kusubscribe kwa channel hii.